Umenisubiri huku leo, Tina, tumechelewa leo, tuondoke haraka.
Sawa.
Leo siko sawa.
Unaumwa au?
Hapana, Selina ananichanganya tu.
Anakuchanganya kivipi?
Leo nataka nisiende kazini, nishinde naye tu.
Fanya anavyotaka.
Selina ana wivu sana, basi tu. Kuna muda natamani niachane naye, ila ndo hataki kuachika.
Mvumilie, anakupenda.
Hey, Selina, niambie naendesha.
Baby, naumwa. Hata kwenda hospitali nimeshindwa. Nishushe kazini, uende ukamchukue mpeleke hospitali.
Sawa, ila sasa Kilani atamhudumia.
Kwani hakai kwao?
Hapana. Amepanga, kama utojali nisindikize tukamuone.
Je, nikichelewa kazini?
Mazingira yalikuwa yakivutia sana pale nilipokuwa nikimwona mpenzi wangu Maria.
Utasema foleni.
Sasa hayupo tena.
Sawa, twende.
Tina, una roho nzuri sana, mpole mwenyewe, una mambo mengi.
Asante.
Tumefika, tuingie ndani.
Nilitaka kujua kama kweli unanipenda.
Unajua nimeacha kwenda kazini kwa ajili yako Selina, kuwa serious basi.
I'm sorry, baby. Baby, ukweli ni kwamba nilikudanganya na I hate that I did that. Haikuwa right kabisa. Naomba unisamehe, sitaki kuharibu trust yetu. From now on nitakuwa real na wewe. No more lies, my love.
Yameisha, Selina.
Baby, kumbuka miezi 100 hatujaonana. Every time nikikupigia simu unasema uko busy na kazi.
I know.
Unafikiri ningetumia njia ipi kupata attention yako?
Haya mazingira yalikuwa yakivutia sana pale nilipokuwa nikimwona mpenzi wangu Maria.
I just needed to feel you're still there for me.
Sasa hayupo tena.
Baby, huyu ni nani?
Anafanya kazi dukani kwa mama.
Sasa mbona mupo wote?
Anaishi nyumbani, alikuwa anamlea mdogo wangu wa mwisho. Kwa sasa mama amempeleka dukani.
Lini mama yako akamwajiri dada wa kazi dukani kwake, Joel?
Siwezi kukudanganya Selina, na siwezi kuwa na mwanamke wangu nyumbani kwako.
Mambo? Mambo mdada. Salama dada. Aliyoongea Joel ni ya kweli. Ndiyo. Joel, mwambie binti aende kazini, wewe utaondoka baadaye.
Huyu ni mgeni, hajui sehemu yoyote. Kibaya zaidi ana simu.
Joel, mrequest aondoke, kwani huna namba za wafanyakazi wengine?
Sawa Selina, ngoja ni request usafiri mtandaoni. Shuka chini, kuna gari ya silver, muulize dereva kama anaitwa Michael Panda, atakupeleka kazini.
Haya mazingira yalikuwa yakivutia sana pale nilipokuwa nikimwona mpenzi wangu Maria. Sasa hayupo tena.
Huyu binti ametoka wapi? Maana hata tembea yake ya kishamba.
Kijijini.
Mbona unijibu vizuri? Una mahusiano na huyu binti?
Kwa nini Selina unanifikiria vibaya? Unadhani kila muda nawaza wanawake? Sijapenda. Ndo maana sipendi kuonana na wewe. Unalalamika, una mdomo, kila kitu kelele, huniamini.
Your problem ni kwamba hutaki kuulizwa anything. Unataka nikae quiet even when I'm supposed to speak, nibaki silent, right? Siwezi kukaa kimya, Joel.
Lazima niseme pale unapoumiza hisia zangu.
I can't stay quiet. Lazima nione you hurt my feelings.
Sawa Selina, nimekuelewa, niache niende kazini, tutaongea baadaye.
Hapana, Joel.
Kwa nini hutaki niende?
Joel, tangu uko London ulikuwa unaniambia ukirudi unaanza process za engagement. Baada ya kurudi sikuelewi. Joel, nataka kuolewa, umri wangu umeenda.
Selina, niache nijipange, nitakuoa soon.
Lini utafanya hivyo? Joel, nyumbani wananiuliza naolewa lini, nabaki nikiwadanganya. Joel, niambie kipi kinakuzuia kunioa? Kwenu wanitaki, unipendi tena?
Hapana Selina, tulia, kuna mambo nayaweka sawa.
Joel, kitu gani hasi unanitunza mwenyewe, kwani tukiishi pamoja gharama zinaongezeka.
Selina, acha nitulie, nitakupa jibu.
Tumekaa washo miaka 5, nimevumilia. Kila siku unaniambia utanioa, hufanyi hivyo. Sawa Joel, ila niweke wazi nijue nisije kuumia.
Tulia, nitakuoa.
Lini Joel?